Kiongozi ni nani? Alisikika mwalimu akiuliza. Mmoja alijibu, ni mtu ambaye ni mwongoza njia. Mwingine akajibu, kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kusimamia wenzake. Mwingine akasema, kiongozi ni mtatua changamoto. Na mwingine akaongezea, ni yule anayeweza kugundua changamoto na kuzitatua. Mwalimu akawajibu, wote mko sahihi, wote mko sawa. Lakini akawajibu kutokana na maono yake. Mwalimu yule akamtafsiri kiongozi kama customer care. Wengi walikuwa na shauku ya kujua kivipi na kwa nini. As well, nina imani kuwa hata wewe unatamani kujua. But with Beyond Talks with Anwar, leo tutajua kwa nini kiongozi ni sawa na customer care. Beyond Talks with Anwar. Mimi nilibahatika kuwa kiongozi tangu elimu yangu ya primary. Nilikuwa class monitor ama kiranja wa darasa tangu darasa la pili. Mpaka sasa namaliza elimu yangu ya advance, bado ni kiranja wa darasa. Nilibahatika kuwa general secretary au katibu mkuu wa serikali ya wanafunzi ya shule ya sekondari Mikocheni kuanzia kidato cha kwanza hadi cha tatu. Na kidato cha nne nikawa kiongozi wa elimu ya kujitolea ama self-reliance, ambaye kazi yangu kubwa ilikuwa kama mshauri mkuu wa serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi wenzangu. Nilipofika advance niligombania ukaka mkuu ama head boy, lakini haikuwa bahati yangu na nikakosa. Mungu akanijalia nikawa kiongozi wa taasisi ya Green Friends of the Earth ambayo nafanya nayo kazi mpaka sasa. Experience yangu ya uongozi wa chini haukuwa sawa kama kuongoza taasisi. Nimejifunza vitu vingi kutokana na maisha tunayoishi ndani ya taasisi hii. Kukiwa na kundi la zaidi ya watu watatu, changamoto hazikosekani, ikiwemo kugombana, kupishana kauli na wengine kufika hatua hadi ya kutoleana kauli chafu. Lakini maisha yangu ndani ya taasisi hii imekuwa na siku za furaha na za huzuni pia. Siku zote wanasema mwanzo huwa ni mgumu, lakini katika kuishi na wafanyakazi wenzangu ndani ya taasisi, nikiwa kama kiongozi, mwanzo ulikuwa ni mwepesi, kwa sababu tulianza kama marafiki na bado tulikuwa hatujuani vizuri. No one knew the real color of his fellow. Na kadri siku zilivyoenda tukaja kujuana, na hapo ndipo changamoto zilipoanza. Tukajikuta kuna watu hawatokeagi kwenye activities, lakini kwenye safari au easy activities wanatokea. Tukajikuta kuna watu wao ni maneno mengi kuliko kazi. Uchonganishi, kusemana vibaya ilikuwa ni kitu ambacho ni common. In short, changamoto zote za kiofisi zilikuwepo. Kwangu ilikuwa ni ngumu kuishi na ile hali, na nikiwa kama kiongozi nikajikuta nataka kusolve kila tatizo linalojitokeza. Kuna siku nilipokea malalamiko kutoka kwa watu tofauti kwenye taasisi. Nikaamua niitishe kikao, na katika kutafuta suluhisho kwa kujua shida iko wapi au shida ni nani, nikajikuta kila mtu ananikana na hakuna anayetaka kuongea. Matokeo yake nikaendeshwa na hasira na kujikuta nagombana na wafanyakazi wenzangu. Ile issue iliniumiza, lakini baadaye niliamua kwenda kwa bosi na kumwambia hali halisi. Bosi aliniambia, wewe ni kiongozi na hizo ni changamoto za uongozi. Nikawa najiuliza maswali mengi kuwa kwa nini bosi haonyeshi reaction yoyote baada ya changamoto ile kutokea.
Matatizo kama yale hayakuisha, yalijirudia mara kwa mara, na mimi sikuchoka kuwa mstari wa mbele wa kutafuta suluhisho kwa kubeba misalaba ya watu hadi ilipofika hatua nikachoka. Nikaamua nimfuate tena bosi nimwelezee. Bosi akanambia, yote nayajua, kwa sababu kinapotokea huwaga sipati taarifa, lakini baada ya nyie kukaa na kuyajadili kwenye vikao vyenu vya dharura, kuna baadhi yenu wananifuata na kunipa taarifa. Bosi akanambia, kitu ambacho ningependa na wewe ukijue ni kitu kimoja. Na hiki kitu ambacho alichoniambia bosi, ningependa pia nyie mnaonisikiliza sasa hivi mkichukue na muishi nacho. Bosi aliniambia, ni bora uwe msikilizaji sana kuliko mwongeaji. Ongea pale inapokupasa sana, na sio kila jambo linalozungumzwa na wewe uchangie. Pia akanambia, siku zote jifunze kuwa wa mwisho kuongea. Hakuishia hapo, akanambia, wewe ni kiongozi, ukikosea kuongea basi milele utadharaulika na utaonekana kama mpuuzi tu. Akanambia, usisononeke kwa nini unajaribu kutatua changamoto, lakini kesho na kesho kutwa wewe ndio unaonekana mbaya zaidi. Jifunze kuishi kutokana na mazingira, wajue watu wako, na kama umeshawajua ishi nao jinsi wanavyotaka. Ni ngumu kumbadilisha mtu, lakini ni rahisi yeye kukufuata. So fanya kitu sahihi, mwangalie, usimlazimishe. Ipo siku ataelewa tu na atakufata nyendo zako na atafata kile kilicho sahihi. Customer care au mhudumu wa wateja wa kampuni ya Vodacom ukimpigia, atapokea simu yako kwa upole na kwa busara sana, na atakuomba uelezee shida yako. Hata kama utaelezea shida nje ya mtandao wa Voda, atakwambia kistaarabu kuwa hii sio sehemu sahihi na atakuelekeza sehemu sahihi ya wewe kupata msaada wa shida yako. Pengine hata ukianza kuongea naye kwa hasira, kumpayukia na kumtukana, kamwe hutomsikia customer care akikutukana na yeye pia au atakufokea, bali atapokea maneno yako na ataendelea kukuuliza kwa busara, samahani, kama una shida nyingine nikusaidiaje? Lakini utakapompigia simu yake binafsi mtu yule akiwa nje ya kazi, hatakubali na mnaweza hata kujibizana. Sasa customer care huyu ndo mfano wa kiongozi. Kiongozi anapaswa kupokea kila tatizo na anapaswa ajitahidi kuwa na busara kwenye kila tatizo, na sio lazima areact wala kujibizana. This is because sawa na yule customer care anavyotetea jina la kampuni, basi ni sawa na kiongozi anavyotakiwa kutetea hadhi yake na nafasi yake. That is why a leader is like a customer care. Ndugu zangu, mashabiki zangu na kila msikilizaji wa podcast hii, sio kiongozi tu, bali sisi kama binadamu tunapaswa kuwa na busara kwenye maisha yetu. Sio kila muda tunapaswa kuongea. Waswahili wanasema ukimya una nguvu, na jibu bora ni kunyamaza. So kuna muda utajiuliza kwa nini kila nikijaribu kuelezea kitu au kumwelekeza mtu mimi ndo naonekana mbaya. Lakini kumbe ungenyamaza kimya, ungeonekana wa maana zaidi na ungelinda hadhi yako. Wengine wakishajua wewe ni short tempered au una hasira za karibu, basi watafanya kila wanachoweza ujae jazba na uongee, kwa sababu hapo ndipo udhaifu wako ulipo.
Tujifunze kunyamaza na kuongea pale panapo na ulazima, na wala sio kila jambo linahitaji mchango wako. Kuwa wa mwisho kuongea, utanishukuru. Today, I'm ending my podcast by saying, the best answer of a fool is keeping silence. This is White Magician. Thank you very